Moja ya timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho ni Singida Black Stars, lakini pia tumeshuhudia wakifanya usajili wa aina yake, kwa maana nyota ambao wameongeza msimu huu ni mmoja wa wachezaji wazuri na bora na wenye quality kubwa, kitu ambacho kimewashangaza wapenzi na wadau wa soka hapa nchini. Lakini kubwa zaidi, tutakwenda kuzungumza na Ayub Hinjo kuhusiana na namna ambavyo Singida wamejitengeneza na kujiletea utofauti kuanzia kwenye benchi la ufundi na nyota ambao wameongeza. Kumbuka wana mchezo wa kombe la shirikisho raundi ya kwanza dhidi ya Rayon Sports ya pale Rwanda. Tuko hapa kuzungumza naye atueleze namna ambavyo wakina Chama, Khalid Aucho na wanyota wengine wengi wanakwenda kuongeza kitu gani kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Vipi ndugu yangu?
Njema kabisa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Tunaendelea kushuhudia Singida Black Stars ikijiboresha. Tulikuwa surprise walivyomleta Mwalimu Gamondi na benchi la ufundi zima kwa maana ya Musa pia ambaye alikuwa Young Africans. Kwanza uwepo wa Gamondi kwenye kikosi cha Singida Black Stars unakwenda kuongeza kitu gani na malengo yao ya msimu huu?
Kitu cha kwanza wamemleta moja ya makocha ambao wamefanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya NBC akiwa na kikosi cha Yanga. Manake wameongeza standard kwenye benchi la ufundi, wakihitaji mtu ambaye ana experience, mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuifanya timu yao kuwa bora, kuweza kucompete kwenye michuano yote ambayo watashiriki. Gamondi amefanya vizuri sana na kikosi cha wananchi. Kila mmoja aliona namna gani ambavyo timu yake ilikuwa bora kwenye kucheza. Wachezaji walikuwa bora kwa kuelewa mbinu zake ambazo alikuwa akizipeleka kwa wachezaji hao. So far ni kocha ambaye ana demand kubwa uwanjani. Kwa hiyo wachezaji pasina shaka watafika kwenye standard yake ambayo yeye anahitaji.
Wamekuwa na tuseme scout nzuri ya kuleta wachezaji wenye quality na ubora, na hata baadhi ya nyota wakichukuliwa na vilabu kama Simba na Young Africans. Safari hii wamechukua nyota wawili ambao wameachwa na Young Africans, Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye amefanya vizuri akiwa Simba lakini pia Young Africans. Ongezeko la nyota hawa linakwenda kuadd kitu gani kwenye kikosi cha Singida ukilinganisha na michuano ya kimataifa wanakwenda kushiriki?
Wachezaji ambao tayari wamekwisha prove kwenye timu walizotoka, sidhani kama kuna mtu ana shaka yoyote na Aucho na Chama Clatous kwa uwezo ambao waliuonesha kwenye klabu zao zilizopita. Lakini pia tunakwenda kuzungumza uzoefu wao ambao unaweza kuwa ufunguo kwa wachezaji wengine kuelekea kwenye tournaments ambazo watashiriki hususan kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Rayon Sport ya Rwanda. Si timu nyepesi, timu ambayo pengine watatakiwa kupambana zaidi kuhakikisha wanapata aggregate nzuri kwenye michezo yote miwili ambayo watakutana nayo kwenda kwenye hatua ya pili, na pengine kuona namna gani wanaweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa upande wangu ni wachezaji ambao wanaongeza chachu kwenye kikosi hicho ambacho tayari kina cream ya wachezaji wenye ubora mkubwa. Kijaribu kuangalia tangu kwenye lango lao, wana kipa ambaye ni Nigeria Obasigi ambaye ndio kipa nambari 1, Ande Kofi namba 2. Kitazama eneo la kushoto kuna Kibabage, wana Gadiel Michael, cream ya wachezaji wazuri. Kati wana Trabi, wana Kenneth Juma, namuona Chukwu akicheza hapo pia. Katikati kana kina Damaro, kienda kina Gego, juu kina Rupia, wamemuongeza Mwaku mfungaji bora wa ligi ya DRC, na wachezaji wengine wengi. Kwa hiyo wachezaji ambao nimekutajia ni cream ya wachezaji ambao ni wa daraja la juu. Kwa hiyo wanahitaji kuendelea kusukumwa kuonesha kiwango hicho hicho, kuendelea kuwa hapo hapo kwenye hiyo standard. Kwa hiyo kwa upande wangu kuongeza wachezaji wa daraja la Chama na daraja la Aucho ni kwenda kuongeza experience, lakini pia kwenda kuongeza ushindani ndani ya kikosi. Inawezekana kama kulikuwa na mchezaji ambaye aliamini kwamba nafasi ya namba 6 ni yangu peke yangu, uwepo wa Aucho unamsukuma kufanya vizuri zaidi. Uwepo wa kiungo mshambuliaji kama Chama yupo, maana yake itabidi afanye juhudi zaidi kumshawishi Gamondi yeye kumpa nafasi. Lakini pia ni ushindani ambao makocha huwa wanaupenda kwa sababu mchezaji ana train real mazoezini kwa sababu hataki kuitupa hiyo nafasi. Kwa hiyo ni usajili bora wameufanya, nafikiri utaweza kuwapa mafanikio kwenye msimu.
Sawa, kwa Chama tumeshuhudia akipata nafasi kwenye kipindi cha pili, performance yake umeionaje akiwa na nyota ambao kwa mara ya kwanza pengine anakutana nao wa Singida, lakini pia Nickson Kibabage leo amepata nafasi?
Nafikiri kwa Chama inawezekana bado hana hata trainings 5 6 na wenzake, ametrain mara chache ya Ni mechi ambayo kacheza kwa dakika chache, kwa hiyo huenda bado yupo kwenye wasaa wa kuendelea kusoma namna gani anaweza kusaidiana nao uwanjani kama timu kwa uwezo wake na wale wengine kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nafikiri bado wanayo room kubwa ya kuendelea kuboresha hiki ambacho kimeonekana. Huenda mazoezi magumu yaliyofanyika kwenye kambi yao wakati wapo Arusha, huenda mechi hizi ndizo ambazo zinakwenda kumuonesha kocha sasa mambo gani kiufundi anapaswa kuboresha baada ya kuweka kambi ya muda mrefu jijini Arusha. Kwa mechi kama hizi kocha anazihitaji kuhakikisha kwamba timu yake itaenda kufungua msimu ikiwa haina dosari kubwa kabisa.
Ni kweli Singida wanatengeneza timu tishio pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Ayub?
Yeah, ukiwatazama unaona wapo katika mlengo huo kiushindani. Wamemaliza nafasi ya 4 msimu uliopita, maana yake watahitaji kumaintain hapo hapo. Nafasi ya 4 ni nafasi ambayo kwa ligi ya Tanzania haina mwenyewe. Mara zote tumeshuhudia timu ambazo ziko kwenye nafasi tatu. Yaani nafasi tatu zimekuwa ni zile zile, ni kupishana tu, labda huyu atakuwa hapa, huyu mwingine atakuwa pale. Lakini kwenye nafasi ya 4 ukijaribu kwenye misimu 5 mpaka 6 hapa ya karibuni, mathalan sidhani kama kuna timu ambayo imemaliza hapo mara mbili mfululizo. Kuna Coast, Namungo, KMC, Mbeya City, sio nani, wote walishapita kwenye kumaliza nafasi za 4, lakini hawarudii tena kurudi pale. Kwa hiyo huenda Singida wanataka kututengenezea top 4, yani kwamba kuwe na top 4, kwamba ile top 4 ya Tanzania lazima uzitaje timu hizi na yeye awepo pale. Kwa hiyo lazima awe na mwendelezo wa kuwa na wachezaji bora, benchi la ufundi bora ambalo litaweza kudemand kiwango cha wachezaji kuwa juu kwa wakati wote.
Shukrani.
Nashukuru sana.